Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa hiyo raia wengi wa Uingereza wanakubaliana kuwa ni lazima taifa la Palestina liwepo. Sasa hicho ndio kilichowaingiza Leba madarakani. Lakini Leba toka wameingia madarakani wanavuta karibu miezi 7, sijui miezi 8 hivi sasa toka wako madarakani, wameshindwa kutekeleza kwa vitendo ahadi yao ya kulitambua taifa la Palestina. Lakini ahadi ya Leba ya kuzuia silaha na usaidizi wao kwa Israeli imeshindwa kutekelezwa kwa sababu wameonekana Leba wanapeleka silaha sana. Hivi karibuni Jeremy Corbyn ambaye amewahi kuwa mmoja wa viongozi wakubwa wa vyama vyama ikiwemo Leba wenyewe, Jeremy Corbyn amewahi kuwa kiongozi mkubwa na amewahi kuwa mbunge na mpaka sasa ni mmoja wa wanasiasa wakubwa wa Uingereza, akishirikiana na mbunge yule Zahara Sultana, wameanzisha chama kipya, chama ambacho kinatajwa na Waingereza kuwa ni tishio kabisa kwa Leba, yani chama ambacho kitaondoka na wapiga kura wengi wa Leba kuhamia kwenye hicho chama cha kina Jeremy Corbyn. Kwa hiyo Starmer yupo kwenye shinikizo la kuwa chagua kuwa utekeleze ahadi yako ulioahidi kuwa utatoa mchoro wa kuwepo taifa la Palestina, au endelea kutembea na Israeli ili uweze kudondoka. Yani baki na Israeli wako ili uweze kuanguka. Kama kilichomwangusha Biden na Kamala mwanzo ilikuwa ni wao kutomaliza zile vita zilizokuwepo kati ya Hizbullah na vita ya Gaza. Lakini Trump alitumia akili akawafata Waarabu wa Marekani akiahidi kuwa atalimaliza hili. Yeye alisema mtu wa amani. Kwa hiyo Trump alichaguliwa katika mteremko wa kitu alichoongea uongo. Maanake wa Marekani walikuwa wamechoka. Sasa wakaona kuwa Trump ametaja kuwa yeye ni mtu wa amani, hataki amani dunia, hataki vita. Licha ya kuwa alikuwa anasema Israeli walikuwa wanatakiwa waachiwe, lakini alisema kuwa hili mimi nitalimaliza. Hata alivyokwenda Michigan kule, mnakumbuka alienda kuwaahidi kule Waarabu wa kule, akawaambia kuwa mimi nitalimaliza hili swala hili mimi, na wakakubali. Unakumbuka hadi kampeni walimfanyia, maimamu walimfanyia kampeni Trump, kwa sababu Trump aliwaahidi kuwa atamaliza mzozo, na kweli alivyoingia katika ule mwezi wa kwanza tu makubaliano yakakubaliwa yale ya kupumbaza, afu baadaye Israeli yakarudi na Trump akajifanya kasahau. Sasa hilo la Trump ndio alitoka nalo nani? Keir Starmer, Uingereza. Waingereza wamemchagua kwa ahadi aliyokuwa amewaahidi kuwa atakwenda kumaliza mzozo wa Gaza. Sasa hajatekeleza. Sasa uanzishwaji wa chama cha kina Jeremy Corbyn na kina Zara Sultana, tayari kuna tishio kubwa sana la nafasi yake kama waziri mkuu na chama chake cha Leba, kwa sababu hata Conservative walikuwepo hapo, wameondoka, wameparurana wenyewe, kina Boris Johnson, kina Rishi Sunak, kina Liz Truss wameparurana, mwisho wamepotea na chama chao kikishindwa vibaya kabisa kwenye uchaguzi. Sasa chama kimeshindwa vibaya kwenye uchaguzi, imebaki sasa zamu ya Leba na Waingereza, kwa sababu ni katika nchi ambayo maandamano ni makubwa sana na kupinga kile ambacho serikali yao inakifanya kwa Israel. Yani shida ni kubwa sana. Sasa Keir Starmer ima achague nafasi yake ya uongozi kuwa abaki kuwa waziri mkuu na nafasi yake na madaraka yalivyo matamu, au aendelee kumwendekeza Netanyahu ili aweze kuja kudondoka. Sasa unaona tayari Uingereza kuna shinikizo na vyombo vya habari vimeandika, ikiwemo Telegraph, kuwa limeandika kuwa Uingereza inaelekea kuitambua Palestina ikifuata nyayo za Ufaransa. Sasa hilo ndio swali, na hizi taarifa zilizoandikwa na vyombo vya habari ndio aliloulizwa Donald Trump leo jioni kuwa Uingereza itaenda kuitambua Palestina ikifuata nyayo za Ufaransa. Alisema sijali nini kitatokea, yani wala hainishtui lolote. Ni kauli ile ile aliyoijibu baada ya kuambia Ufaransa wameitambua Palestina. Alisema sioni kama kuna lolote, lakini hawawezi kutimiza hilo. Sasa hii ni pigo kwa Israel kwa sababu hizi ni kambi zake imara ambazo zimekuwa zikimsaidia.
Hizi ni kambi zake imara sana ambazo zimekuwa zikimsaidia Israeli. Sasa Trump alivyoulizwa hili swali akaruka akasema, mimi sijali kinachotokea, mimi nachoangalia ni njaa inayowakabili watoto kule Gaza, na mimi nataka kule watu wapate chakula. Mimi shida yangu ni kuhakikisha haya matatizo yanakwisha. Yani hakutaka kulijibu lile swali moja kwa moja. Eti huyu Trump leo ana huruma na watoto wa Gaza kabisa. Trump huyu leo ana huruma na watu wa Gaza kwa sababu wana njaa. Hapo hapo anasimama Netanyahu na yeye anajibu vyombo habari, anasema kuwa taarifa kuhusu njaa Gaza ni uongo. Kwa hiyo taarifa mbili zinatolewa na marafiki wawili ambazo ziko tofauti. Trump anatuambia kuna njaa, Netanyahu anatuambia taarifa ni za uongo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa uongo ni nani. Kwa hiyo unaweza kuona kile ambacho nimekizungumza mchana kuwa jamani, kweli Hamas watalaumiwa kwa mengi yaliyotokea. Kuna familia ndani ya Gaza wenyewe ambazo zinashindwa kutamka kuwa Hamas yani unakuwa familia nzima imefutwa, yani baba, mama mpaka watoto wote. Lakini hilo ni kile ambacho nilikizungumza mimi kuwa hakuna uhuru mwepesi. Uhuru ni kafara, uhuru utaondoka na kumbukumbu, uhuru utaacha maumivu na uhuru utaacha kila kitu kigumu. Leo hii jukwaani na majukwaa yanazungumza kwa sababu mkutano ambao unaanza kule kwenye Umoja wa Mataifa unahusu njia ambao huu mkutano hasa umetoka kwenye azimio lililopitishwa kwenye mkutano uliopita mwaka jana kuwa mwaka huu 2025 ndio kutakuwepo sasa na mikutano endelevu itayosimamiwa na Ufaransa na Saudi Arabia kwa mwelekeo wa njia ya kuchora uwepo wa taifa la Wapalestina. Jamani, kama kusingetokea Oktoba 7, hivi vitu vyote visingekuwepo. Kama kusingetokea Oktoba 7, ambao ukiangalia Oktoba 7 waasisi ni Hamas. Sasa kama kusingekuwa na Oktoba 7, inawezekana sasa hivi tusingekuwa tunazungumza lolote. Lakini leo hii mjadala kuhusu Palestina uko kwenye meza kubwa, meza za wakubwa. Leo hii ukitazama nchi zote duniani, kila wanapojadili kuhusu mambo yao wanakutana na pressure za raia wao. Wengi wanasukuma kwenye hizi nchi kubwa, vipi kuhusu Palestina, vipi kuhusu Palestina? Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa swala la Palestina limekuwa ni kubwa na shinikizo limekuwa kubwa. Lakini nilisema awali kuwa always pressure akipelekewa Marekani, hao hao washirika wa magharibi wakiamua kweli kweli kumaliza mzozo wanaumaliza. Sasa fikiria kuwa Israeli jana aliruhusu misaada ile ya airdrop ambayo wanadondosha tani 25. Leo pia misaada imedondoshwa leo. Lakini pia wamefungua mipaka kule Kerem Salum, Kerem Abu Salim, wameruhusu magari yameingia pia na leo, licha kuwa ni misaada ambayo inakuwa limited, yani kuwa ni misaada ya wastani, lakini ni afadhali misaada izunguke, watu angalau waweze kuyapumbaza hata matumbo yao, kuyadanganya kuwa kuna hiki kimetokea. Kwa hiyo hiyo imetokea kwa hivyo. Kwa hiyo lakini katika hili Israeli inatangaza kuwa kutakuwa na usitishaji wa mashambulizi au kutakuwa na usitishaji wa vita katika maeneo ambayo yalikuwa yanaongoza vita, usitishaji wa saa 10 kwa siku, yani saa 10, masaa 10 kwa lugha isiyo rasmi, lakini ni saa 10 kwa siku kuanzia 10 am asubuhi local time ambayo inakuwa ni 70 GMT, inakuwa ni local time, yani kwa saa za ndani ya Gaza saa 10, saa 4 asubuhi, au Omani wanasema saa 10 asubuhi, yani saa 4 asubuhi kutakuwa na usitishaji wa kila siku mpaka hapo tangazo jipya litakuja, yani kuanzia saa 10 au kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Huu muda utakuwa hakuna mashambulizi, ili waweze kuruhusu misaada iweze kutembea, misaada iweze kufika, iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo haya yametoka wapi? Kwa sababu Israeli walikuwa wameziba masikio yao, hawasikilizi sauti yoyote, hawasikilizi chochote, isipokuwa presha kubwa ilivyotolewa na Ufaransa, ambaye pia na yeye unajua Septemba ni mbali, hilo tukubaliane, Septemba ni mbali kwa sababu bado Israeli na wazayuni wake hawajakata tamaa kuhakikisha wanatetea taifa ambalo wamekuwa wakiliota. Sasa anayejaribu kubadili upepo hivi sasa anaweza kusema kama kuwa sabu waliofanya Palestina, sabu ya kuingiza Ufaransa ni sabu ambayo inasumbua na inashambulia sana upande wa pili. Kwa hiyo hawa upande wa pili ambao walikuwa wanaongoza kwa 3-1 wanahisi kuwa huenda mechi ikaisha ikiwa draw. Kwa hiyo kama kutafanyika sabu nyingine ya kuingiza mchezaji anayeshambulia zaidi tena mwingine, mfano Uingereza, Hii itazidi kuumiza upande wa pili na kuona kuwa sio tena draw, tunaweza tukapoteza hii mechi. Kwa hiyo hali iliyopo sio nzuri kwa upande mmoja, na shinikizo lililopo la kimataifa. Niliwaambia wiki jana kuwa tayari Canada imesema itakwenda kwenye mkutano wa Septemba na yenyewe itatambua Palestina. Hawa ni washirika wenye power. Hawa ni sehemu ya washirika wenye nguvu wa Israeli. Yaani kambi ya Israeli inamomonyoka kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo kama utataka kupima mizani ya kusema kuwa hebu tunatoa ushindi katika malengo ya vita ambao katika mazungumzo ya kwanza nilisema kuwa je, malengo yametimizwa upande gani? Utaona kuwa hawa huku walijua kabisa kuwa hili litakuwa ni riski kwetu na vifo vitakuwa vingi, lakini tunaweza angalau tukafikia sehemu fulani. Lakini Israeli alikuwa na malengo ya kwenda kumaliza Hamas na kuokoa mateka. Sitaki kukuambia nini walichofanikiwa kwa sababu still wapo kwenye vita na Hamas. Maanake kuwa still Hamas wapo. Maanake kama Hamas wangekuwa wamekwisha, Israeli angekuwa amemaliza vita yake kwa sababu tumewafuta wote, hawapo. Lakini mateka wa Israeli, Israeli bado wanatuambia kuwa kuna mateka 50 wanashikiliwa na Hamas. Kwa hiyo kama unapima malengo, we mwenyewe utaniambia kuwa nani aliyetimiza malengo kati ya Hamas na Israeli, au nani anaelekea kutimiza malengo yake. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia picha pana ukapata jibu we mwenyewe ukasema kuwa hili linaloelekea ni wapi na mwelekeo ni upi na nafasi ni ipi. Hamas wako tayari kuondoka Gaza. Sasa hivi sasa ni vitu ambavyo vinajadiliwa sana kuhusu kuwa serikali ijayo ya Gaza itakuwa nini. Haitokuwa na Hamas, lakini itasimamiwa na nani? Nimemsikia leo Benny Gantz anazungumza kuhusu lazima tuweke ushirikiano mkubwa na nchi za Kiarabu kuhakikisha kuwa wanaisimamia Gaza, lakini huku Israeli ikilinda usalama wa moja kwa moja. Ni ile ile taarifa ya ukoloni. Hilo ndio wanalolipigania wenzako, wamelichoka. Hatutaki ukoloni, yani hatutaki occupation tena, hatutaki ukaliaji.
Rahby Digital, haki na ukweli.